Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Licha baada ya klabu ya Simba kuweza kupoteza mchezo wa pili wa makundi katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya jana, tunakumbuka klabu ya Simba imeweza kufungwa bao 3-0, ambapo klabu hiyo iliweza kuwa wenyeji, ambapo ilichezewa katika dimba la Mkapa na Simba Sport Club iliweza kupata matokeo ya kufungwa bao 3-0. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeweza kuibua hisia kubwa kwa mashabiki lakini pia kwa viongozi wa klabu ya Simba ni kuhusiana na alichokifanya Mo Dewji, ambapo tunafahamu ni mwekezaji mkuu ndani ya klabu ya Simba. Mo Dewji baada ya mpira kumalizika aliweza kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kuweza kuwafuta machozi wachezaji ambao waliingiwa na huzuni mara tu baada ya klabu ya Simba kuweza kupata matokeo mabovu. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao Mo Dewji alikutana nao ni mchezaji Aishi Manula ambaye tunafahamu ni golikipa namba 1 wa klabu ya Simba, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa akifanya vizuri, aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili akitokea klabu ya Geita Gold, ambapo tunafahamu katika ligi kuu Tanzania bara sasa hivi ana mabao 9. Sasa kikubwa ni kuhusiana na viwango ambavyo waliweza kuvionyesha wachezaji hao wawili, Saido Ntibazonkiza pamoja na golikipa Aishi Manula, ambapo amedai kwamba wachezaji hao wameweza kujituma kwa hali na mali, japokuwa klabu ya Simba imeweza kupata matokeo mabaya, lakini wameweza kuonyesha juhudi na bidii kubwa uwanjani kuweza kuitetea klabu ya Simba, lakini haikuwa bahati na wakaweza kupoteza mchezo huo. Sasa akuishia hapo, akadai kwamba baadhi ya wachezaji wengine pia wameweza kufanya vizuri, lakini kwa wachezaji hao wameweza kuwapongeza zaidi na kuwafuta machozi na kudai kwamba nafasi nyingine bado ipo, hivyo basi wasikate tamaa, na kudai kwamba anawaandalia zawadi ambayo itakuwa kwao ni kama hamasa kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya au kujitoa dhidi ya klabu Raja Casablanca ambayo iliweza kupata ushindi siku ya jana. Mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hicho ambacho ameweza kukifanya Mo Dewji, kutokana na kwamba wengi walikuwa wanadai kwamba huenda amechukizwa na matokeo hayo mabaya ambayo wameweza kuyapata, lakini ameweza kuja tofauti na kuweza kushare picha hizo akiwa na wachezaji hao wawili na kudai kwamba ameweza kufurahishwa na kiwango ambacho ameweza kukionyesha, hivyo basi anawiwa kuweza kuwapa zawadi ambayo anaamini kwao itakuwa ni kama kumbukumbu kwake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho Mo Dewji ameamua kukifanya? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kila siku zinapokuwa zikitokea hapa hapa ndani ya channel yako pendwa.